Sasa tulianza Nairobi, eh? Tulianza Nairobi kuvurugana na Jemo, eh? Hata before pesa ingilia hapo tulianza naye juu ya bibi yangu. Tukaenda hivyo hivyo akaua bibi yangu, eh? Akamforce assign vitu zake zote kwake. Sasa hizi tunaongea hivyo tuko Mombasa. Bado namkimbisha na pesa yangu, anipe pesa yangu. Eh? Nimemfuata mpaka Mombasa, imebidi hadi niambie Anja nilipie fare. Anilipie ticket. Nikuje Mombasa nipate huyu jamaa. Eh? Daktari naye hajatuangusha, alituambia jamaa kwa Mombasa na tushaona kabisa kabisa jamaa kwa hapa Mombasa. Venye nilikuwa nimeplan nikuje nijenge mam, nijenge wazazi wa Masi, at least nilipe dowry ya Masi. Eh? Sahi hadi naogopa venye nitapigia mama nimwambie sina kitu ya kukula na nimemforsake for 8 years ndo nikuje hapa Mombasa, ndo nikuje hapa Nairobi tuanze kubishana na kijana hadi kijana sijua. Ingekuwa ni brother yangu ingekuwa ni kitu at least. Lakini mtu hadi sijui, mtu amenikulia bibi for 5 years. Eh? After kumkula akamweka mimba. After kumweka mimba akamuua. Eh? After kumuua pesa yangu akachukua. Eh? Akaenda nayo. Nikawakomanisha. Eh? Ile ni ile gift ndogo sana daktari alisema anaweza wapea. At least tuone kama atarudisha pesa yangu. Nikawaonea huruma na nikawaonea huruma vizuri sana. Mimi mwenyewe juu mimi si mnyama kama huyu jamaa. Nikawaonea huruma, nikahurumia Karo. Juu Karo hakuwa ametake any part ya kuua Masi. Nikamhurumia tu kama binadamu. Nikawatoanisha. Na wakani promise pesa yangu wataniletea kwa ofisi ya Anji by saa 4. Hawakuleta, walienda kwa ndege, walienda JKIA wakabook ndege, wakavuruka wakaenda mpaka Mombasa. Sasa hii tumewapata hapa Mombasa wakiogelea kwa maji. Nitakimbiza watu hadi lini? Like nitakimbisha watu lini? Na imagine pesa yangu, my own sweat ndio inafanya ati nateseka hivyo. Niteseke nikitafuta pesa na bado niteseke nikitumia ile pesa. Eh? Sasa hii jamaa ametumia pesa ngapi? Sasa hii jamaa ametumia pesa ngapi ukiangalia hivyo mazee? Mkiona hivyo jamaa ametumia pesa yangu, anatumia pesa yangu venye anataka. Jamaa je panda ndege ameipandia hapa Nairobi akienda Mombasa. Juu ako na pesa yangu 18 million. Anasikia kuna 18 million kwa bank, anasikia wow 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 wow, wow. Hata naweza panda ndege mara kama nne nikienda Mombasa nikirudi. Na kama mganga wako ni mkweli, eh? Angekwambia tunakuja, angetuonea mbali sana. Hakujua tunakuja, hadi nyinyi wenyewe hamkujua tunakuja. Daktari wangu ako na nguvu such as anaweza tuma director awa record hapo na hawaoni director, eh? Lakini director anawa record. Lakini haoni director na yeye tuna claim uko na mganga na mganga hamuoni. Kwani ni mganga wa wapi? Eh? Ujue hadi wewe Jemo unatumiwa vibaya juu watu wanaona uko na pesa. Eh? Wanataka ile pesa yako, pesa yangu muitumie vibaya. Jemo. Yaani hadi ulinihurumii mimi mwanaume kama wewe na venye nimekuwa nikihustle venye ulikuwa una hustle hapa nje. Wewe umekuwa Nairobi ukihustle, hujai save hadi 1 million, wacha 1 million, hujai save hadi 100K. Sasa account yako, hadi account yako inashtuka 8 million ilitoka wapi? Eh? Mimi ndo nataka niteseke, mimi niteseke Jemo. Niteseke nikitafuta pesa na nikuje niteseke hapa Nairobi nikikutafuta unipe pesa yangu Jemo. Na wewe ile time utasaini hiyo pesa, akia nani nakwambia Jemo. Eh? The moment tu utanisaini hiyo pesa, your life will be ruined. Nitakuharibia maisha yako yote Jemo. Utafungwa jela Kamiti na nitakuwa nakuja kukuona mkiwa na Karo. Eh. Karo, if you know what's best for you, ni uende ujipeleke kwa makarao kwanza before mimi niwatafute. Juu nikipata hiyo pesa hakuna kitu kingine tunafanya ni kwenda kotini na kuclaim. Tuko na video, video zote ziko online zinaonyesha ukiclaim wewe ndio uliua Masi. I will make sure you will rot in jail, both of you.